What's up, good people? It's your boy Conley and Baggy on Compass 254. Mambo vipi mzee?
Niko fiti Mr. Conley.
Mambo tidali.
Mambo imekuwa nywe na tunashukuru sana tena sana.
Shwari, shwari, shwari. Eh, maridadi kabisa.
Mm.
So leo Compass natupeleka wapi kizee?
Leo niliona nini moja, interview moja ya Lilian Ng'ang'a na huyu Dr. Ofweneke aka kamuhala Kakamega.
Ofweneke. Mm, mm,
I can tell you,
mm,
huo msichana ni class.
mm,
Huo msichana jo,
mm,
huo msichana yuko class yake, yani ni warm.
mm,
She's a warm, calm, composed lady.
mm.
Ongeza pia jina tu zingine nzuri nzuri.
Hapo ndani.
Oh dem, peacock. Yani hata kabla kanyage mali kwanza angalia.
Ama ulikuwa angalia Mathayo vile na keti.
Ofweneke ndio alikuwa tu najua yuko tu hapo.
Alipata hard time sana.
Wachako ni kamluya kana cheki tu.
Mm.
So have you dated? Lakini kame steady mbaya. But anyway, the lady, she talks well.
Mm, mm, mm,
Ni mdem sasa, huyo ndio mdem, yani standard yake iko fiti, si kama mahongo wengine tunaonanga ati ma socialite nini, eh?
mm, mm, mm.
Yani you can't compare.
Unasema iko well presented.
Well presented. I don't know what a nice word which I can garnish her with that, eh? Yani ni dem wine, expensive wine.
Lakini mimi kitu ambayo inani kutoka kwa alikuwa nani? Mtua.
Mtu wa Alfred.
Mtua mpaka kwa mwenyewe anamuita J. Kwa J. Naona hapo kuna hapo ndo nilifail ku understand hapo. As in, hiyo gap ama kuna kitu alikuwa na lack ama
Ule ni mdem alisema quality zake tu chache chache, eh? Ni dem hataki, okay, anapenda guest lakini hapendi guests kila saa kwake. Ni dem hapendi lewa kiasi, usilewe ile ya ku blackout. Dem apendi chali yake kujikuja usiku. Ati wewe ni busy bee, wewe ni mtu busy sana, kazi yako ni kuja kuja tu usiku.
Lakini Bagisi, unajua watu wako kwa biashara mingi sahii.
Biashara gani wewe ukikujanga usiku usiku?
Tuseme tu sometimes si ati kila siku utakuwa unaingia mausiku, lakini kuna times sometimes umepiga deal ama umeketi nje ama kuna maboys fulani.
We hata deal za usiku ni za wezi mzee.
Hapana, kuna deal mingi zina close your bar.
Deal za bana.
Aki
Hizo ni assumptions.
aki hata babu yangu alikuwa akiniambia deals mingi za mapesa hazifungui ndani ya nyumba kwa ma restaurant, kwa ma club.
Those are yeah. Mchana ama jioni baada ya kazi. Lakini mambo ya tisa sita usiku 3 AM ati ndio mnachapa deal. Hiyo ni deal ya uwizi.
But sio mbaya, at least once now.
Ama deal ya makahaba, vile mtachukua makahaba mwende muwafinye.
Lakini once na while kuingia ndani ya nyumba late, I don't think it's bad.
It is very bad.
Ah, it's not.
Hapo I agree with Lilian. First and foremost, when you marry, huyu mwanamke hujamweka, si nyumba imemuoa, ni wewe. Huyu mwanamke mnafaa mkae na yeye. Hata kimbia kwa nyumba mapema, mkae na yeye mkipiga story, mkifurahiana. The issue you marry then unachanga tu wife, awe kazi yako ni usiku unaingia kokote ya kuchemshia chakula kwa microwave.
Na kudoze.
That's bullshit man.
Hata hakuna discussion yoyote mnaweza fanya.
Yes, hiyo ni ufala.
But kitu ambacho nimeona kwake ni mtu straight, ah.
Ni mtu straight.
Hataki watu waongo kama beshte zetu.
Lakini nayo si mtu straight as per se.
But anataka as in,
Ni mtu pia ukisikia vile anasema nikaa akiboeka pia na wewe anasonga.
yani anaenda na type na mood. Eh?
Sasa hapo ndio pia alianguka mtihani.
Anaenda na time na mood. Hiyo time ikiisha yako imeisha, anafungua chapter nyingine.
Ile kitu mimi naweza tu ambia maboys. Kama Juliani alimkatia na Juliani ni stamara.
But lazima hata kama alimkatia lazima aliona kitu kwa huyu jamaa.
Aliona nini? Huyu ni dem tu, dem tu. She's just a woman. Nothing, nothing.
Kuna kitu lazima aliona.
Okay, kwa hivyo utakatia mtu kaa huyo.
Yani nasema
Patia maboys moral. Kama Juliani aliweza, pia unaweza.
ah, ah, mm, mm,
Sasa do this. If strip off Alfred Mutua hizo chapa zake.
mm,
Mstrip off completely.
mm,
Chukulia Alfred Mutua kama ni mtu wa kawaida.
mm,
Eskimo mzee. Ni Eskimo, hakuna kitu. Eh? So dem kama Lilian, she does not look down upon women, upon men. Eh?
mm,
Yeye tu bora tu chali tu mu well represented.
mm.
That's it. Lakini sasa
Anasema anapenda machali pia wasafi, sio wa mguka na kuvuka rosta.
si ndio? Hiyo kitu hata ni mbaya. Hauwezi anza kukatia mdemu wewe unanukanga tei, unanuka fegi, hizo ni hizo hiyo hapana. Sasa kwa hiyo blanketi itanukaje?
Roast.
Hata ukinuka mguu. Kwa hiyo unatoka kwa hiyo blanketi.
Inakuanga noma.
Si safi. We hizo ni vitu hata wacha hata Lilian, dem tu wa kawaida hizi taka mambo kama hiyo.
Ndio mi nakwambia mabagi mawaifu wengine wanapitia juu unakuta mtu amepiga machang'aa nini so yeye alikuwa anasema anataka mtu neat msafi ambaye anajielewa anajitambua.
Wanapitia. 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 Yes. Yes. Na unasikia budake pia alikuwa msafi. Mtu anajipenda. Ushaona paka ya duka. Paka ya duka yoga hiyo inakanyanga tu pole pole, step pole pole.
Mm.
Endapo kwa kaunta ya pesa ilale.
Mm.
Ukiendapo na 20 bob yako ikucheki tu, ikuondoke tu pole pole, unaona?
Kijana 20
Yaani mtu anajipenda kama paka ya duka.
kijana thao. Mm. Mm.
Yaani iko sawa. Iko sawa, iko fiti.
But kitu ambayo nimekubaliana naye, wewe ni mtu neat, mtu msafi, msichana mrembo, huwezi tu kwenda na mtu ambaye hajielewi, ajue anataka nini in life.
Ah. Yes.
Lazima ujipresent fiti.
Yes.
Mm? Mm? Unaketi poa, mtu msafi, unajielewa, manukato, makolon nini, uko safi.
Manukato, marashi tata, Una shave vizuri.
Chef mtu akikuangalia anasema ah, okay.
Belt safi,
Mm. Pia hapa pia naye unajua madem pia anataka mtu intelligent
Dem
kiasi,
atakange, dem mchekeshe tu.
ndio, lakini hamtakula kucheka
Dem mchekeshe tu. Oh, brother.
bagi, utakula kucheka.
Hey, kulikuwa na msemo ukipata single lady yuko na mtoi, penda mtoto, mama atakupenda.
Mm. Mm.
We vipi mzee? We
Kwa hivyo utakula kwa baba tu eh. Ukimchekesha utakula kwake eh.
sikiza, sikia. Ukisha approach dem ka huyo, obvious uko na kakitu.
Mm.
Ushasikia?
Lakini si wote wanakatianga mademu ambao kuna wengine hana do lakini anataka huyo demu mwenye kakitu no.
Sasa huyo ni kasuku. Ama huyo ni nini? All in all, ile kitu mimi nasema ni hivi.
Eh.
Usijipatie stress mingi, ile kitu inafaa tu we jielewe. Ukienda kati ya dem ka Lilian, we jielewe.
Mm, mm, mm. Anasema jinao.
We jielewe nini? Hata unaweza pata huyu dem pia yuko na do yake. Yeye anataka tu mtu at least mtaelewana.
Mm.
Unasikia? Usimboeshe nini,
Lakini bagi pia mi naona at least pia yeye lazima uwe na kitu at least kidogo eh?
Si ndio nakwambia ukienda kwa mtu kaa huyo, wewe unaweza enda huko kama mkono birika.
Mm.
Unafaa uende huko kama at least pia uko na kakitu kako.
Mm, kakitu sio ati uko minus kabisa mzee eh?
Unasikia? Na hata isitoshe, hata Lilian mwenyewe pia ni dem fiti, hatukatai.
Mm.
Lakini pia unajua pia hayuko apitishi past 90% yeye ni mfiti.
Ah, kuna kasoro zake, kila binadamu ako na kasoro obvious.
Alafu
Hata ni vile tu tumemuona tu kwa kamera, yuko fiti, matayo, sura unaweza kuangalia hizo kasoro zake zimefika hata 40% ama 50, lakini ni vile ujue tu vile unaweza kumhandle, vile unajua unaweza kuishi naye.
lakini ukifungua cover yake ya nyuma, ay, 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 ni mingi. So Mi tu ile kitu ilinibamba ni hivi, niliona kumbe ama demu wa fiti wa fiti, we should not shy off, Men should not shy off.
Mm. Mm.
Wanafaa
Unatupa mstari.
tupa mstari, tupa, au hapana ogopa.
Mm. Mm. Ngeli ya m na ma.
Tupa.
Mm.
Mama vipi bana? Tuna hiki kimutu manze jo kimeni approach. Unajua dem mrembo anajua ngeni mrembo.
Alafu uwe na confidence, ujue ukikanyaga
Tuna hiki kimeni approach, hiki kinajimeze.
kinajimezea. Mademu wengi most hata wanataka ile confidence pia uwe nayo.
So
Ujieleze unataka nini.
Lakini alinipiga, naweza hata siku nipiga spasei, ni ile style tu alifanya nikafikiria vingine sana.
Aje.
Yaani standard yake hawezi linganisha hata na Betty Kyallo. Betty Kyallo ni mwitu.
Betty Kyallo mimi nilikuwa napenda huyo dem at least vile nani si ile
Ulikuwa mstedia ni umekataa mbio sana. Wewe umekataa mbio, ni sawa tu, sawa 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 sawa.
kumlike tu vile. Lakini alikuja akachemsha bwana. Amechemsha. So kijana mdogo yule unafuta nini? Though wanasema eti akona do, which na doubt kama huyo kijana akona do.
Huyu kijana unaweza pata hii mchezo anajua kugonga huyu mtu kweli kweli.
Si ni kaslim.
Ni kaslim na unajuanga tu watu wa slim mzee.
Anajua kugonga hizi madhiabasu resa.
Machali wa slim. Unaweza pata na bolingo na ngae. Kumbe, ni mguu. So hiki kimadhi kinapoteza mtu mdogo.
I think wote, lakini sidhani kama anampoteza juu kijamaa kana grow.
Sasa si anampoteza. Hey.
No, na kama ako na do ataanza ku sasa ni kama sasa ni kama ambaye ana mentor. Unaona?
Sasa anammenta kushambulia hiyo pusi ni.
Sasa ata mentor. So atakuja ata realize, oh, huyu si type yangu. Mimi niko na do, kuna ile class ambayo na style nifuate, na huyu ni mother mzee. Juu sasa hii Betty Kyallo ni mother mzee sasa.
Na niliona huyu jamaa ni kama mtu wa Matei. Sijui kama juu ile hivi, sijui alikuwa wapi kwa walikuwa kwa
Event ya Baha.
ilikuwa event ya Bahati eh?
Bahati.
Kalikuwa kametingika mbaya.
Kametingika.
So lakini sasa ukiona hivi mi to me Betty ameroll na watu wasuwasu. Juu ukiangalia Maverick Aoko kuna vile alikuwa amemchambua chambua, ni Betty ameroll na watu wanachapano. So kuangukiaga Kaboy, sasa Kaboy ndo kalikuwa kanamrarua ama Betty ndo anamrarua. Unajua hawa mademu wa pia utakaga ma sex toys, unasikia?
Unajua still hivyo pia hiyo na new class ambayo iko ameangusha chini. Amejiangusha katika sasa ukimlinganisha yeye na Lilian Muli
Lilian Ng'ang'a
Lilian Muli presenter Citizen au na pamoja na Lilian Ng'ang'a wamemtupa cause ile au jamba yao uko juu.
ule presenter
Na hata kama unafanya vitu hizo fanya secretly, watu wasimezee.
Betty nilicheki vile na vile ujiweka nikakompea na Ng'ang'a, Lilian Ng'ang'a, nikaona hii ni usiku na mchana. Yani you can't even compare. Nikateremka chini nikaona huyu best yako umempenda Aziade pia yeye. Lilian Ng'ang'a manze yuko sawa. Na anajua Juliani manze, Juliani big up. Juu kenda kukatia demka huyo twende hivi, twende hivi.
Si rahisi.
Si rahisi.
Lakini mimi nasema nani itwa nani huyu? Huyu dem. Huyu tumemtaja sasa hivi.
Lilian Ng'ang'a, Lilian Betty Kyallo.
Betty Kyallo amejiangusha sana big time. Yeye hata kama alikuwa ameachana hao ma big fish, anaweza date jamaa yote mwenye do.
It is not easy. It is not easy.
Anaweza date mtu yoyote.
Unajua watu pia wana machapaa, hawaendangi tu kwa hizi magari ya gari. Unaona? Wewe sasa wewe unajua, oh, let me tell you. It is better unakatia dem amekuwa na relationship na watu, lakini haufai kujua hao watu. The more unaanza kujua hao watu, the more roho yako inaishanga. Ushasikia? Sasa unaenda kukatia dem kaa huyu. Apata alikuwa na Dennis, Joho, sijui nani. Pia wewe unajua. Nikaa yani virazidika.
Sasa we aim yako ni kwenda
Mavuno, sijui huyu
we kazi yako ni kwenda kupiga stiki tu, wewe hutaki kuweka kambi.
Unaona?
We ni stiki na kuishia.
Na kung'ada. Juu sasa ukisha dem akishaanza kuroll na hawa high profile people, we pia uko hapo. Believe me, chali, kuna vile unaanzanga kuona
Alafu unajua hao watu mapikipiki wanaingia kwa macult. Sasa huwezi kujua walitoa kwa huyo dem vitu gani.
Patata dem maybe ana nooks, lakini tu ni ile si machali tunakuanga na uwivu ama tunakuanga na hatupendi kushare, unasikia? So it's better ufai kujua hata ma boyfriend wa wife yako ama kidem kyako, unasikia?
Lakini ziko kwa mtandao, ziko kwa social media.
So hapo sasa mtu sasa kama hawa masocialite ama demu sasa utaona.
Utaona tu.
So hata wewe utakuwa tu na mgrind, lakini roho yako iko hapo.
Iko hapo. Ama umeketiketi naye kidogo kidogo, unaona tu mastori zingine zinaweza kuchipuka.
Hizi zinachipuka. Sasa unaona sasa hizi ni vitu sasa utajichuja utaona haiya.
Unashangaa hizi ni gani. Licha hivyo hata wazazi wako watakwambia sasa umejiingiza wapi?
Unaona like, okay, mtu kaa Vera sijui Otile, sijui ni nani Mauzo, sijui sijui nani yani.
Brown Mauzo.
Sasa pia wewe Conley pia uko hapo, tunaenda kurarua rarua hapo.
Mpige matia basore.
Utaanza tu kurudi tu nyuma polepole una nini hizi?
Hata unaweza ingia hapo hata ukajiuliza maswali, ni nini huyu jamaa hajaona?
Nini nilipe?
Ashaona ndefu, pana, fupi, konda, nono.
Sasa ukimgrind unajiuliza anasikia fiti kweli ama tu ananienjoy, unaona? Sasa kuna vile
Na pengine inaweza kuwa nasikia fiti, lakini wewe unajiuliza maswali mengi.
uona wewe unajishuku.
Usi kama nasikia, sidhani kama nasikia fiti.
So unapata hiyo kitu inakuwa morali inaisha.
Na kuhunt kiasi kidogo inakuwa morali inaisha.
So it's better ukikatia mademu high profile, ufai kujua juu you just be ready kukwazika kiroho, unasikia?
Ama waeke kama una date yao wafanye iwe privately, watu wasikujue. Story mingi sichipuke. Juu kama hii ya juzi tu ya nanio Betty Kyallo, vile alivyotoka na huyu jamaa juzi tu ndio hizo incidents zimeanza kutokea.
Chini ya maji.
Hiyo wameanza kukosana nini.
Hai, yes.
Unaona?
Vile tu after Bahati mambo imea
After Bahati mambo imeanza. Juu watu wata dig in deeper.
maybe kijamaa kilichoma sana.
Hata wakati alipokuwa anasemekana, wakati alikuwa anaongea, si aliitwa juu kwa stage akawa anaongea. No, vitu mingi alikuwa make sense. Nikaambia alikuwa anachoma.
Kuna vitu zingine pia vijana wadogo wanafaa wajihadharishe nazo, kwa sababu kuna vitu zingine utaingia zitakuaibisha tu. Vitu zingine utaenda hauwezani nazo. Ushasikia?
Huyu kijana mwenyewe yuko 21, eh? 21 I think.
Hata sijui, sikufuatilia sana, lakini niliona tu Maverick akiandika, hawa watu nikaa wanakatiana hii.
21 I think. Wame unfollowiana.
But all in all, tabia yao pale walipatana sisi hatujui.
Hata anajua wazazi wa Betty Kyallo na huyo kijana anajiuliza maswali sana. 'Cause hiyo gap ni kubwa sana. Hiyo gap ni kubwa bagi.
Ndio unapataga saa zingine unapataga kijana we parent unaambia mtoi wako once ukishafika 18 umepata ID, wewe ushakuwa mtu msoo. ID si defining factor ya kuonesha wewe ni mtu mzima. Ushasikia? Akili yako inaweza kuwa duni sana, uko na ID lakini wewe bado wewe ni mtoi, yani fikira zako ziko chini.
Unaona mtu hata anaweza kuwa yuko 45 ama 50 lakini akili yake iko down mpaka kama mtu ambaye yuko 17, 16.
Iko chini.
Wewe unashangaa hata anafikiria nini.
So gumutu kama Beti na huku kijana kidogo huku.
Sasa
Yani hakuna tofauti na ule Wamboi Otieno na ule Mason, ule kijana alikuwa anatengeneza, alikuwa Mason, yes. Alikuwa anaitwa nani? Mbugua.
Mbugua. Mm.
There's no difference.
Ah, kijana alienda wapi? Alidisappear kabisa.
Ule vile Mary alidedi, akanyang'anywa vitu na watoto wa Mary. Yes, akaenda underground eh.
Kajipatia shughuli.
Lakini hata yeye pia alikuwa tu cast. Unajua alifanya mpaka madhaki akadedi.
Mm. So wao katika nani wao mademoto mapatia
Ah, Lilian yuko juu mzee. Hey, Lilian ambapo hata mimi nikimpata
hata vile anaongea bwana. Eh, safi bwana. Na unaweza zubaa tu unamwangalia vile anaongea.
mimi nikimpata huko maybe place fiti.
Ongea tu wewe, acha nikusikize. Mm.
Kwanza wademka upenda kwenda wapi? Lakini vile nilimuona
Ah, ni mtu wa indo sana.
lakini si mtu pia unaweza dhani ni ile high class juu, lakini utapata tu pia ni unaweza mpata tu Rivers mahali mahali tu West huku.
Introvert eh? Mm. Eh, juu lazima anatembea shopping, lazima aende nini.
Huo ndem pia unaweza jipiga kifua. Ah, Lilian mambo vipi bana? Au ulinibamba sana eh. Lilian mfiti eh.
Mm, mm,
Huo ndem auto unaweza furahi kutembea na yeye eh.
mm, mm, mm.
Juu vile amejicompose.
Iko sawa.
Ah, peacock yenyewe, peacock.
Hata Lilian Muli pia iko fiti. Naona vile amestand.
Nge. X.
Mbona eh? Mm?
Hiyo. Sasa maybe
Mm,
mdema anaweza ingia na Lilian Ng'ang'a, Victoria Lubadiri.
mm, mm. Na huyu Lulu Hassan. Ah, baki bwana, acha zako bwana.
X to the Z.
Lulu Hassan iko fiti. Iko fiti sana, ni mrembo. Hata kama amemarika na watoto lakini ni mrembo. Lilian Muli, on point. Alafu kuna ule mwingine Kichura anaitwaje? Julie Gichuru.
Julie Gichuru, like, Julie Gichuru tik.
Mm?
Sasa unakuja, sasa hii unakuja, Gichuru eh.
Eh, ni msafi yule demu.
Yaani unaangalia wale madem wanajicompose vizuri, anaongea vipoa, eh. Lubadiri, Gichuru, Ng'ang'a.
Mm.
Eh. Eh. Au sawa.
Eh, bro, eh.
Ai, au sawa peacock, eh?
Mm, safi.
Hot chocolate, pole pole tu ten, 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 eh?
Well presented, safi. Mm.
Hata kizungusha tu shingo, vizuri. Sizi mamwe tu.
Na unajua hapo manukato mzee ananuka fiti safi maridadi sana.
Safi. Eh.
Mm.
Eh. Sasa we unaleta Betty Kyallo. Na Azziad.
Ai, ah, yeah, Azziad iko fiti, iko fiti.
Penda Azziad mbaya. Ni TikTok. Eh.
Ni vile tu alichemsha tu lakini iko fiti.
TikTok. Eh. Sasa dem kama Azziad version yake ya Chali ni Khalif Kairo. Unaona? Na version
Unasema wewe na Kalkano unaweza kwenda one to one.
sasa ni ngoja seme opposite ya Azziad, Khalif Kairo.
Eh, okay. One to one. Eh?
Feminine na inaitwanga feminine na imesahau. So na opposite ya Khalif Kairo juu wote ni ka the same.
Mm.
Tabia ni same.
So wakipatana wanaweza kurhyme fiti.
Wana rhyme. The opposite sex of Azziad, Khalif Kairo. Sasa unaona madeni kila mahali.
Lakini wanang'ang'ana kulipa nao na kwa mtandao.
Wanalipiwa ama wanalipa? Wanalipiwa.
Mm.
High watu high class.
Mm.
Kumbe wana koni watu.
Mm. Eh, but huyo Lilian iko safi. Iko safi. Vile yuko tu hatujui tabia deeply, hatujui tabia vile na keni.
Tabia, acha nimshikie bond. Tabia ziko sawa. Tabia ziko sawa, acha nimshikie bond.
Itakana uzuri pia inaendea na tabia.
Yuko sawa. Lakini red flag.
Mm,
Red flag. Unajua people should learn to listen.
mm,
People should learn to listen. Vile alisema tu yeye, kuna mahali nilisoma article anasema yeye pia, sijui kama mtu aliongeza chumvi, alisema yeye pia akianza tu kuboeka atasonga.
mm. Yes, alikuwa amesema kwa hiyo pod ya nani Ofweneke,
So unaona sasa hiyo ni red flag. Sasa wewe ukikuwa hapo,
akiboeka tu na yeye pengine akiona
so wewe ukikuwa na yeye, wewe minye tu, minyaneni minyaneni, contract ikiisha, My dear, bye bye.
I wish you the best.
Na kweli huyo demu anaweza keti kwa marriage hapo pia, najua hapo unatakana ulize questions.
Once amesema kitu kama hiyo, hawezi kaa kwa marriage.
Anaweza
Ashakwambia, ashasema, au ashasema. People should learn to listen. Ashasema.
kama mnaenda kicontract, kama ni miaka 5, miaka 3.
Miaka 5 gani? Tutaanza na one year. Contract ya one year. Tukiona sasa love ina fade fade, ile kitu inakuaga in marriage, wengi udanganya tu. Mtu atakwambia si marriage yetu tumekaa 30 years lakini bado ni these are lies.
Tuko strong.
Ukianza kukatia mdem ndio ilikuwa moto, ilikuwa fiti nini, once watu wao wanaanza kukuja nini nini zinakaa, kuna kale kalove kanapungua.
Responsibilities mingi.
Unampenda yes, lakini utapata mama sasa love yake na shift na kuja kwa watoto yes, unasikia?
Watu hii, yeah.
So ni kitu ina happen, lakini ile kitu inakuwaga ni lazima tuvumilie kwa hii ndo tulee watoto tuzeeke pamoja.
Sasa yeye pengine yeye hajui kucontrol hiyo.
Yeye sasa yes, yeye hapo kwa kujaribu tu yeye maybe anataka tu mtu wa kumchangamusha all through na hatapata hiyo pia yeye akili yake hapo iko chini, iko chini.
Kubalance 24/7.
Hapo ni mrembo ni ndi, lakini hapo alianguka mtihani.
You lazima ufind your balance kwa sababu watoto na pengine uko na husband pia, kubalance your love inakuanga si rahisi.
Yes. Yes. And then every day is not the same. Leo utamka fiti, kesho utamka na mambo. Unajua we are humans, tunafikiria. Unaona? Lazima kila siku itakuwa na challenge yake.
Yake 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 yake.
Na utaanza kujaribu kurekebisha hii challenge ya hii siku, na tena kuna mtu tena yuko kwa nyusa. Wewe si machine.
Challenges ni mingi.
Wewe si machine ati unajua tu vile utafanya, hapana.
Wewe ni binadamu.
Unaona? So hapo kidogo aliland.
Alianguka down na matanye.
Alianguka down down and forward mpaka ikafura. Lakini sawa tu. But kwa hao mademu wote tumesema huyo yuko sawa. Yeye amewin kila kitu. Amewin.
Mimi naweza mpatia Lilian Muli. Safi.
Nye.
Na nani Caroline Mutuku.
Nye.
Usema old school.
X to the X to the Z. X to the nye.
Caroline lakini bado kamesimama. Kama the lakini kamestand.
Unajua unaangalia mtu vile anaongea, anajiexpress.
So, okay.
Unaangalia mtu vile anatoa hizo words zake za English. Kwanza Queen's English, pole pole, pole pole. Si ati pardon, what have you said? What? Yani akitoa word isha kuingia kwa akili, isha ushapata. Hata kabla aseme word ingine, ushajua ni word gani anasema.
Chetikisha kichwa.
Unasikia? Ni kama mtu anakubaia TA kabla hata hajasema point. Ashaiwa.
Nikisha hiyo, nimekuelewa, nimekuelewa.
Ashaiwa. Unaona? Bado. So wadem kama kina Caro, on a lighter note, on a lighter note, we are just talking, this is our own opinion.
Carol Mutuku. Ah, mi namlikingi pia Carol Mutuku anakuanga fiti sana.
Watu Caro au umesema kina Muli na nani mwingine
Lilian Muli, Betty Kyallo.
hao ukisikia English zao ni zile za fast fast. Unasikia? Why are you rushing with English? Take your time.
But nani ushamsikia Lilian Muli akiongea English yake iko fine.
No worries in Africa. Lilian Muli, there is a time alikuwa kwa restaurant ingine, akaanza kuletea huyo waiter noma na vunja vunja vitu, unaona? Yani bro,
I think kila mtu ana kashetani tu kake.
Betty Kyallo, Cumberland, Lilian Muli, hao hadi mtu wako Cumberland, Caroline Mutuku, Cumberland.
Lulu Hassan.
Lulu Hassan ni Mkamba kweli, ni Coast.
Coast.
Lakini kwanza hao watatu hao ndio wamesema sana.
Eh.
Utapata kuna ka similarity na hao. Unaona? Lakini Ukikuja Lilian Ng'ang'a,
Mm.
Gichuru,
Mm.
Lubadiri, utaona kuna ka similarity.
Mm. Au si ni Cukes. Nani
Lubadiri no.
nani yetu nani? Gichuru. Ni Cukes Miss Half-caste.
Gichuru kitu kaa hiyo.
Eh.
So utapata kuna ka similarity. Kujicompose yao ni kama the same.
Mm.
Na hao wengine ni I'm telling you, hata Caroline Mutuka kwa hapa anze kubonga English.
Mm. Mm.
Lazima mtu what? Come again? Hebu umesemaje?
Mm. Mm.
Unasikia?
Mm.
Hata
Sijakuelewa bado. Mm. Mm.
lakini mtu kama Ng'ang'a, Gichuru, sia sawa.
Mm.
Hata kabla hajasema nimepata. I'm getting your point.
Na Ziad ni mlunje wenu.
Ah? Sana Ziad.
Si ni mlunje.
Ziad atakutoanisha tu hapa. Hata utachukua utaandika tu check. Utaandika tu check.
How much?
Kidogo. Oh, Nimekuandikia ndo ngapi? Ai, nilifanya makosa. Unasikia?
Mm, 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 mm.
So kuna vile yani kuna tu dem yani anakubambe. Dem anakubambe yani hata anakuambia acha tu sasa niishie.
Mm, mm.
Usiende, usiende.
Usiende, usiende. Umeenda kudu,
Kaa tu. Time bado, time bado.
unaweza kudoze tu.
Hata naweza kupeleka.
Eh,
I can decide I take you and then I come back. Unaona?
usijali, usiwe na wasiwasi, una haraka.
Juu yani anaongea polepole, anatabasamu.
Mm.
Mambo nzuri, mambo nzuri.
Yaani unapenda tu ku spend time na yeye.
Mambo nzuri.
Mm. Yaani umemaliza 3 hours lakini huoni kama ume nani.
Hauoni. Lakini hii zingine utapata tena mambo mingi mingi. Haraka haraka. Unajua dem you bonga faster.
Mm, mm.
English. Okay, tena ni this is my own, yes.
Oh, your opinion, yeah. Yeah.
Dem anaongeanga faster faster. Obvious pia dem yanga tu mbio mbio.
Mm.
Ushasikia?
Mm, mm, mm.
Huyo dem tu pia wa mbio mbio.
Lakini unaweza kuwa unaongea faster tu lakini unaweza kuwa unaongea faster lakini mambo yako ni pole pole tu soft.
Lakini dem tu
Mm?
Unaona dem kaa Ziad vile huyo ongea tu faster faster.
Mm.
Yuko tu hivyo.
Pia life yake ni faster faster.
Ni faster faster tu, yuko tu hivyo. So yeye pia anafaa pate tu chali pia.
Faster faster.
Juu kapata chali tu masleki.
Mm. Pigwa teke huko.
Alafu
Enda kwa wenzako huko, mimi acha nichukue mtu ambaye uko faster kama mimi.
Alafu au ndio mkizi wetu hapa
Mm.
anaenda kubai majani saa 1 usiku. Arudi after 3 days. Na wazee ni mpole. Wewe sasa uenda wapi? Unaenda wapi wewe? Uliacha nini watoto?
Leo ndio anaenda kutafuta
Hata mjibu wewe ni kujibu nini?
anaingia tu anafanya shughuli zake. Wewe.
Unaona?
So una mare ama unakuwa na mtu ambao unaendana
Unajua sasa kila mtu yuko na
preference zake.
preference zake, na tena wewe ushaongea nao dem ushajua.
Mm, mm, mm,
So kaa wewe unaweza katia huyo Lilian Ng'ang'a, obvious ushajua ni dem pia atakuacha tu kwa mataa.
mm, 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 mm,
Si ni kweli? So using'ang'ane ati asikuache kwa mataa. Wewe jua tu atakuacha kwa mataa.
mm. Wewe cheza tu you play your
Wewe cheza tu pati yako, akiishia wewe enda tu.
ameishia tu. Yaani usimweke sana kwa roho. Wewe jua huyu anytime anaweza kung'aa.
Anaweza ng'ada.
Sasa kwa hii time kidogo tuko nayo, wacha tu spend tu fit.
Wacha tujibambe. Hata kama ni 1 week.
Wacha tu spend tu fit, tujiachilie.
Wacha tu spend wewe uking'ada ung'ade. Na bado tutakuwa tu mabest.
Itakuwa best tu. Haitakuuma sana.
Lakini hizo zingine umesema hizo tu nge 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 nge
Wako sawa baki, wako sawa, wako sawa.
X to the Z.
Aha.
Sema wataka Beti Kyalo.
Mm.
Wapenda Beti Kyalo sana.
Ah, mi ni nani hiyo tu?
Amechujako kademu, amechujako katui, enda mgrab.
Hapana.
Mimi kuna unaangalia vile nilikuwa nakwambia, unaangalia kama Liamuli iko fiti. Hata Caroline Mtuku. She's a nice lady. Amejiweka sawa, yuko fiti.
Mm.
Endelea.
Eh, unajua hao ndio crush wako noma. Ukiwacheki kwa mbuli. Unipikiano. Usitoke hapa majamaa, nyie endeni, wacha nimsikize.
Ah, Betty Kyallo hapana. Ni ile tu amwona tu.
Caroline Mutuku.
Caroline Mtuku iko safi, iko fiti. Mdem fiti. Iko mdem fiti tu, anajimezea.
Dem fiti. All of them, they are nice ladies. Ni watu wafiti, wame make it in life.
Ni vile kama binadamu tu lazima uko na mistake zako, uko na kasoro. Kuna kasoro zako.
So wote ni wafiti, ni warembo, unaona? Wanaji level yao ya IQ iko juu, lakini sasa ni ile tu preference between this and this.
Iko juu, iko juu. Yeah. Hapo nao umeongea.
But wote wako fiti.
Haya, tuende kwa huyo mtu wetu ambaye anaitwa Mr. OJ. Yeah.
Oje naona pia iko kwa baa huko, nataka msichana, unataka kunipatia msichana. Unajua machaliwa akishawaka
Tabia kake kanakuanga funny.
sasa shetani nakuja kwako sasa. Yani huwa kana ka spirit kabaya, so tei yuto agawi kako ka spirit kako.
Ako kabaya.
So wewe kwa unapenda na kila mwanaume akiwaka sana acheki tu super drum asha stage. Ushasikia? Tema tunapataga barmaid akwetu na makunyi
Atauza.
atauza. Hey, atauza. Kila mwanaume tu akishapiga tu mbili tatu.
Hapo na makunyi.
Kamka hapa. Kamka hapa wewe. No? Sasa so Oje ule jamaa alimrekodi kitu ya kwanza, huyu ni jamaa anachoma. Ushasikia? Juu mimi sikuona kama OJ yuko mbaya juu alikuwa msafi. Ni tei tu alikuwa intoxicated sana. Juu ukiona vile anarolizo macho zake nini, tei ilikuwa imemshi. But it's bad. Wewe uko kwa club una record mtu na huyo mtu unajua ni celeb.
Sasa hiyo ndo nakwambia ni shida za kwenda maloko. Hiyo hata inaweza kuwa na kama nkapap kamtaa tu.
Nani ile yako kalwa kapub kamtaa, but it's so wrong.
Kamtaa. Najua ukiwa na jina pia una choose mahali pa kwenda by the way.
Unajua sasa huo OJ hiyo club alikuwa naona hiyo video yake, obvious hatarudi hapo tena. Sasa huyo mwenye hiyo ni, huyo ni customer umepoteza. Na unajua kwa kila business lazima utengeneze clients. Creating a clientele si rahisi.
Na unaekea whereby wana feel ile kuna ka security,
Ushasikia? Kuna inakuwa kuna ka privacy,
ka privacy fulani.
yani vitu zako haziwezi unaona? So unapata huyo jamaa losing even a client, it's a big blow.
Sio, it's a big blow.
Unasikia? Na unapata sasa maybe OJ alikuwa anaenda hapo, maybe anakatisha watu maji
Juu inaketi ni ka mtaa.
kamtaa. So utapata sasa kukatishaga watu maji hapo sasa pia huyo jamaa ataenda ka short kia with the owner of that pub, unaona?
Ka mtaa tu.
So niko na mabloggers wamekimbia na hiyo mambo sana, walikimbia wengi washasema hey, ni mtu anafanya rehab nini nini,
Kwa addicted.
haikuwa addicted na tei, but people do jump to conclusions haraka.
Lakini I think ni kweli ako addicted, anapenda matei, lakini pia vitu zingine kama ukiwa celebrity ama ukiwa umetengeneza jina, inatakana watch mahali ambao unaenda sana, because kitu kidogo tu
Kwanza hizi joints za kukata warriors, chunga sana.
so unakuta na pop in alafu anatoka, hata aketi nusu saa ama 1 hour asha pop in and then anatoka, appearance tu, that's it.
Ile tu appearance.
Na ukumbuke hiyo analipwa, api tu hivyo hivyo tu kimandazi mandazi anachotewa.
Analipo, yes. Yeye anachotewa.
And then so ukiwa na jina try kuziba hiyo, kuficha hiyo jina yako.
Yaani usiwe mali utapeleka hiyo jina yako ichafuliwe.
Because hiyo jina ndio inakuingizia do. Hiyo jina ndio inakuingizia do bado.
So hiyo ni unafaa kuwe chusi mali utaenda, mali ufai kuenda.
Be very choosy pale unaenda. Hata watu kuenda shopping, hata ma celebrity waendi shopping nani. Hata unakuta mtu anaenda shopping mausiku, watu wamelala masaa 6, saa 7.
Jua ama bloggers jua wamekuwa manze noma manze, ni kama paparazzi. Unajua watu pia wanaweza fanya life yako ikuwe miserable.
We niambie, umetengeneza brand hiyo miaka yote, umejaribu, umeinvest kwa kila kitu, umepata mabrand. Sasa
Na kuna tu gumutu tu gubloga, yani gunataka kukuharibie.
So umepata hizo
Hawafai kuwapatia hiyo chance. Hawafai kuwapatia.
So umekuwa brand ambassador, umepata mabrand, mnaitwaje hizo ma endorsement nini, umepata, unaingiza ka kitu.
My endorsements.
Sasa mtu anakuja na kuvunja na sekunde tu, dakika kidogo tu ashavunja.
There is a certain incident ili happen, some these guys walikuwa wanachapa dem fulani, machali wawili, sijui walikuwa masaleb I think, lakini kaa twins. Kai endorsement zao zilikuwa zinakansoliwa tu tiak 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 tiak.
Endorsement zinaenda hivi kimchezo tu.
Yaani mtu tu alirecord kidogo, mambo kotini. Okay,
Sasa ulikuwa ukiingiza do nzuri, sasa do hiyo do sasa uipati tena.
au ipati hiyo tap imefungwa juu ya gumutu gubuloga gumefanya tap imefungwa.
Imefungwa. So be careful wakati uko na hiyo jina iko hapo on top, unakuwa mwangalifu, choosy mahali unaingia.
Na hiyo unajua inatokea kama unafaa, rule number 1, respect yourself.
Exactly.
Respect yourself.
Exactly. Respect yourself.
Respect the words zina come out of your mouth.
Wewe ushamuona OG, OG ushamuona kwa hizi vitu za kijinga. OG hata kama umpendangi, lakini OG anajua brand, maana ya brand ni nini.
Mimi hata mi Waida, Popeye,
Anajua.
Jones,
Yeye anajua kutengeneza jina brand, anajua brand ni nini. Brand inaweza mfanyia nini. Ako na ma endorsement, so hawezi ataka ujinga.
Jama wa Kayombo Tole, OG.
Anajua akifanya ujinga tu. Akifanya ujinga hizo endorsements zinaenda.
Shout out to OG. Anatambulika international.
Tambulika. So unakuwa ushapata ma endorsement unakuanga mwangalifu sana.
Sijui huyu jamaa hajafika, alikuwa anasema anakuja chape na yeye collab.
Nani Rick Ross?
Rick Ross.
Kama Rick Ross anamtambua.
Anatambulika huyu jamaa. Waida amejenga bonge la nyumba.
Safi mzee. Hata ukiangalia parking mzee, wazimu.
Man, hiyo sasa ni mansion ama ni
Hata sijui utaitaje baki.
ambapo ukituma tu mtu best, hebu enda kitchen hapo, you bring me a glass of water.
Ashachanganyikiwa.
Wapi jamaa jikuta nje. Tena arudi kwao tena. Hataki kuuliza tena nje.
Nje. We.
Yeah, kwani wewe ulienda wapi? Sema tu hujui pale jikoni.
Iko. So jamaa ameinvest kwa hiyo nyumba. Ameinvest.
Safi, safi. Unajua ni fiti kuna mtu wenyu akiinuka.
Safi. Musician, especially musician, celebrity ameinuka.
Akiinuka. Maanake nakuaga usiweke roho ndimu. Maanake ukiweka roho ndimu pia wewe mwenyewe unajifungi.
Ya, unajifungia, unafurahi. Mimi unafurahi mzee nikiona
Fry. Must be happy man.
jamaa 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 anafanya mambo.
From Kayole to the moon.
Baki inakuanga si mchezo. Kutoka chini ufike hapa.
It's not easy.
Watu wengi wanaangukia hapo katikati wakiregea chini.
It's not easy. It's not easy.
So lazima tumbig up. Hiyo it's not an easy thing.
Yeah. Sawa.
So kibwagizo cha mwisho before we close.
Kibwagizo not much, ni mavijana wakiona dem mzuri mrembo wasiogope. Wasiogope.
Arushe ngeli ya ma na um.
Rusha rusha kabisa, tongoza, inua kifua juu. Si ndio? Walk, walk, ni walk high ama walk tall.
Face mdem na mambo mazuri, ukitabasamu.
Ah, that's nice. That's nice. So thank you, viewers, for watching. You can subscribe, like, share, and comment. Until next time, God willing. Bye bye. Peace out.
Yeah.